JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Sasa bana, inakuwaje ndugu penzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana. Kwa siku ya leo tena uko nami mtangazaji wako Kudra. Behind kamera akiwepo Mtumbadi Kevin ukimuita Soweto hujakosea bana. Na leo kwenye glass screen yako hapa majicho la Simba, ikiwa nimekuletea mojawapo manguli wa muziki hapa kwetu ni DECKY Real ukimuita Mr. Antenna, hujakosea. Nimekuja kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na mambo ambayo yanaendelea sana huko mtandaoni. Kama hujayapata bana, leo unakwenda kuyapata kupitia hapa JPS Online kwa pamoja TV. Bana, kama ni the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Na pia usisahau kushare love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Tunakwenda kama hivi. Habari ya size?
Safi.
Poa kaka.
Poa mzee.
Pole na kazi kwanza.
Nashukuru.
Naona mjengo hapo ni hatari.
Sio poa mzee.
Lakini naona mziki hapa kwetu sasa hivi unalipa kidogo kidogo, sio?
Mziki unalipa sasa hivi.
Lakini umekuwa msanii wa kwanza kuachia building kama na hii hapo, unajifeelije kwanza?
Najisikia furaha sana. Mimi ni mtu wa kusubutu. Ukiwa mtu wa kusubutu siku zote huwezi kuogopa kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nasubutu kila kitu. Najisikia amani sana.
Lakini imekuwa ni kitu cha kitofauti sana kwa DECKY Real kuachia mjengo kama na huyu, lakini umekuwa sio mtu wa kujinadi sana kwenye mitandao kama watu wengine ambapo tumewazoea. Akifanya tukio kidogo inakuwa ni sana kwenye mitandao, wao hujafanya kitu kama na hiko. Labda ni kitu gani cha kitofauti kwa DECKY Real hapa?
Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima na najua mafanikio ni baraka kutoka kwa Mungu. Mafanikio kwangu isiwe kama pigo kuanza kuwatambia mashabiki zangu. Kumbuka mashabiki ndio wanafanya mpaka mimi niwepo hapa. Kwa hiyo huwa natathmini kujinadi mtandaoni na kujiproud sana katika kitu ninachokifanya mimi. Huwa kama sometimes ni kuwatambia mashabiki zangu na kitu ambacho sio kizuri kikweli.
Lakini sasa hivi mtaani kunaweza kuwa kuna mtu ambapo sasa hivi anasema kwamba DECKY Real kwa kuwa ana mafanikio makubwa ni kufuatana na jinsi gani ambavyo alianza muziki hapa kwetu toka awali. Mtu nawe ukikutana naye unaweza kumwambia neno gani kwanza?
Yeah, inawezekana hivyo kwa sababu mimi nimeanza awali na mpaka sasa hivi bado naendelea nao na bado naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha mafanikio yawepo na namshukuru Mungu kwa kidogo ninachokipata.
Lakini unajifilije kwanza pale ambapo unapokuta mtu anakulinganisha sana na wasanii chipukizi?
Huwa sijifeel chochote, naona tu ni jambo la kawaida kwa sababu unajua machipukizi wetu hao wanapendaga walinganishwe na sisi ili waweze kupata content na waweze kuwasababisha watu wapate cha kuongea.
Sawa.
Yeah.
Lakini kuna mambo sasa hivi hapo mtandaoni yameshamiri sana, watu wanashindwa kuelewa swala ambalo linaendelea la trending la hizi award ambazo zinakwenda kutolewa. DECKY Real kuwa amejitoa kwenye hizi award. Kipi chanzo cha wewe kwanza kujitoa kwenye tunzo hizi hapa?
Cha kwanza sija submit, niko busy na kazi zangu kama mnavyoona. Mimi nashindwa kuachia project zangu mwenyewe, nawezaje kuwa busy na kuanza kupambana masuala ya kuwania tuzo. Nilijitoa kwa sababu nilijikuta wameniweka mimi tena kama alivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo mistake ikijirudia hiyo huwa mimi sipendi sana. Mara ya kwanza niliwaonya, nikaacha tu viende hivyo, kwanza ni respect na niwaangalie. Nilivyoona mwenendo wao mara ya kwanza ule mwanzo kabisa walivyoanza, nikaona hawa watu hawapo serious, ni wauni. Yani trending ya Nyarugusu ni wauni, sio watu wajitunzo. Ni kikundi tu kama vikoba, kama vikundi vya kina mama tu yani. Yeah.
Labda kuna watu sasa hivi wanasema kwamba DECKY Real kujitoa kwenye swala zima la tunzo ni kufuatana na jinsi gani labda kazi zake hazijafanya vizuri mwaka hii ambapo tumeacha hapa nyuma.
Kila mtu ni shahidi kwa kazi zangu zimefanya vizuri sana, hususan EP yangu. EP yangu imefanya vizuri sana, ngoma zote.
Ngoma zote zimefanya.
Yaani kuna ngoma ambayo unaweza kusema kwamba ni mbovu. Ngoma zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na haki zote za kuwania tuzo, lakini baada ya kugundua ni kikundi cha wauni toka first day walivyotangaza, walivyotoa tuzo mwaka jana, ndio nikagundua kumbe ni kikundi cha wauni. Mimi nilikuwa naangalia naona kama vile ni watu wa maana sana, kumbe ni wauni. Wanawaandaa watu wengine kwenda kusindikiza ni wasanii wao. Kwa hiyo nikasema hii hapa hamna kitu, hata nikifanya vizuri kiasi gani, mimi nikiendelea kufanya vizuri ndo impact inakuja kwangu mimi mwenyewe. Hata ukinigezo tuzo anipi na hela ya nini sasa kwenda kushushana mabrandi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeepukana nacho, sitaki. Yeah.
Labda ni sehemu zipi ambazo umeona hizi sehemu hawazitendei haki kabisa, wanafanya kama uhuni ambapo unaposema hapa?
Sehemu zote, vipengele vyote. Sasa ukija kuangalia tena hii tuzo zao wameweka ngoma mbili mbili. Sasa unaelekea kwenye kipengele cha best song of the year unaniwekea ngoma mbili. Unataka shabiki achague ipi? Kwa mfano Opa ni ngoma kubwa. Haya.
Mbembe ni ngoma kubwa, Maumivu ngoma kubwa. Unaziweka zote mbili pale. Nataka nipate hiyo tuzo. Ni kunichanganya. Kwa hiyo hivyo vitu havijawahi kutokea. Yaani ili uelewe kwamba ni kundi la wahuni, utajua kwa katika hata upangaji wao hizo tuzo zao. Kipengele kimoja unakuta kuna nyimbo mbili. Ya nini sasa? Havijawahi kutokea. Yaani sometimes tunafanya vitu ambavyo tunafanyaga hapa ni vitu ambavyo hata dunia nzima haijawahi kufanya. Na havipo. Sometimes ni uhuni sana.
Kufuatana na gisi DECKY Real amejitoa kwenye swala zima la tunzo, tutegemea hata Stasha naye atakwenda kupambana kwenye hizi tunzo ama na yeye ndo atakwenda kutoka kufuatana na gisi mkuu wake ametoka kwenye hili swala.
Stasha hawezi kupambana kwenye hizo tuzo za kiuni. Yaani mimi siwezi kuruhusu msanii wangu aende kwenye tuzo za kiuni. Stasha atapambana kwenye tuzo za Record Award ambazo zinakuja mwezi wa pili tarehe 14. Ila hizi za kiuni hatutaki.
Kwa nini unapendelea sana tuzo za Record Award hizi za Nyarugusu Trending haujazipenda kabisa? Labda kuna vitu ambavyo havijakaa sawa hapo kati.
Record Award hata kipindi hicho zimeanza kutoa tuzo, ndo kampuni ambayo ilianza kutoa tuzo kambini. Sio, unaelewa? Ndo kampuni ambayo hata ERC ikitaka kutoa tuzo zake, mimi nishawahi kupata tuzo ya ERC, ya shirika la ERC, lakini walipitia Record Award. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya walezi bora, wanafuatilia muziki, wanajua hawaangalii, yani hawabagui. Wanasema no, fulani kafanya vizuri mwaka huu, anastahili kupewa tuzo yake. Mfano mzuri tu sana, nikwambie ukweli. Walitoa tuzo hapa siku hizi zilizopita, miezi iliyopita na hizi. Hizo tuzo zitakiwa zitolewe mwaka 2024, 2025. Ila zimetolewa kwa sababu ya kuchelewa kidogo kutokupata nini ukumbi. Hizi tuzo 2024 Kizoboy alifanya vizuri kwenye ngoma yake ile anania Mahadui. Si unaelewa eh? Sasa wataka kuja kuniambia kwamba wamnyime tuzo ili kutambua kwamba Record Award wanafanya vizuri na hawapendeleagi. Wamempa tuzo Kizoboy Best Artist. Umeelewa eh? Na Maadui pia ilipata Best Song of the Year kwa sababu ni ngoma ambayo ilifanya vizuri 2024. Kwa hiyo wale Record Award hawaangalii ni fulani, ni fulani, hawaangalii sura ya mtu, wanaangalia upambanaji wa mtu mwaka mzima amefanya vipi na tumweke sehemu gani. Mimi nipata zangu tuzo ya Mbembe video, nikapata tuzo pia ya heshima. Nimelizika nazo. Mimi tuzo za sijui za msanii wa kwanza, msanii bora nishapataga sana. Sinaga hata hizo haja za kuwekwa kwenye hivyo vipengele. Sasa wao wanakuja kuniweka kwenye vipengele ambavyo hata mimi sija submit. Sijawaruhusu. Hawajaniuliza. Hawajamuuliza msanii wangu kama atakuwepo, wanamweka. It's nonsense.
Labda ni upi ambapo umeona ambao Nyarugusu Trending umeutumia kwenye mpangilio mzima wa zao tunzo ambavyo wamezipangilia?
Kwanza ni kuweka watu bila ridhaa yao. Huo ni uhuni. Cha pili ni kuweka nyimbo mbili mbili kwenye kipengele kimoja. Uhuni. Yaani kuna namna fulani. Cha tatu, posti zao zimekaa kijanja janja. Unakuta posti kubwa anamweka msanii wao pale. Tule tuma box box tunaweka wasanii wengine. Si unaelewa? Hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Kama mlifuatilia, posti kubwa unakuta imewekwa msanii wao pale ambaye ndo anamuandaa kwenda kuchukua tuzo. Ile posti ndogo zile tule tudogo wana select tule tudogo ndo tunakuwa tu wasanii wengine kama vile wasindikizaji wanaenda kusindikiza ile posti kubwa. Na hichi kitu nataka niwape ushauri Record Award, pia niwaombe. Record Award tunaheshimu sana. Lakini wanapoendelea kuruhusu hivi vikundi vya kiuni hivi vya vikoba vije kutoa tuzo, tutaleta uhasama mkubwa, hata itafika wakati Record Award hatutaweza kuiamini tena.
Ukifuatilia swala zima la Nyarugusu Trending Award, tunatengeneza muziki hapa kwetu ama tunaharibu?
Wale wanakuja kuharibu muziki. Yes, kwa sababu kuna ma upcoming star wanahitaji wapate ile hongera. Kuna ma newcomer wanahitaji wapate. Mimi siongeleagi kwa sababu ya Diki. Mimi naongelea kwa sababu ya watu wote. Sina haja ya tuzo ya msanii bora. Sina haja ya tuzo ya nyimbo bora. Nishapata kazi zipo hivi ndani mwangu. Ma document zipo natoka 2017. Mimi napataga tuzo tu. Msanii wa kwanza kupata tuzo ya kioo alikuwa ni mimi. Best Artist of the Year 2021. Kwa hiyo mimi siangaliagi kwamba naongea kwa sababu Diki anaongea kwa maslahi yake. Mimi naongea kwa maslahi ya ma upcoming wengine ambao wanafanya vizuri waweze kupewa nafasi pia kupongezwa. Sio tumejiandaa kikundi, Diki ana create kikundi. Mimi sishindwi ku create kikundi cha kutoa tuzo. Naweza nikaandaa Midoshi Award na nikasajili wasanii wakawepo na nikatoa tuzo kwa wasanii wangu na wataka mimi. Lakini siwezi kufanya hivyo. Basi hii swala la tuzo lipewe tu baraza la sanaa lenyewe lihusike. Au makundi mengine mengine ya kiuni yaache. Kwa waacha nayo mambo.
Iko hivyo.
Ya, kuna swala zima ambalo nilisikia pale Mtu na Nusu anasema kwamba sasa hivi Nyarugusu Trending ama tuseme swala zima la sanaa hapa camp linasikika huko tuseme mjini, watu wanajua kwamba sasa hivi kambini huko tuna sanaa ambapo inatuwakilisha, na alisemaga kwamba hata Nyagomana aliposhukaga Dar es Salaam waliongelea hili swala la Nyarugusu Trending, lakini wewe umekuja kusema kwamba hawa watu wanaharibu mziki wa hapa kwetu kufuatana na uhuni wanapoufanya. Kwako kama msanii mkubwa ambapo unaweza kuongea neno kwa baraza la sanaa, ni vipengele vipi kama Nyarugusu Trending unaweza ukavifanya ili kuimarisha mziki hapa kwetu na tukaonekana tunafanya vizuri?
Kwanza huyo mtu na nusu ndo wao waharibifu. Yaani katika waharibifu wanaoharibu muziki au wanaoharibu sanaa ya nyumbani, wanaweka unafiki mbele kuliko kuweka haki. Ni huyo mtu na nusu wenu.
Mtu na nusu.
Huyo Fadhili huyo na kundi lake.
Kundi lake
Mimi sinawaita ni wahuni.
ni wahuni kabisa.
Kama wana uwezo wa kunifuata waje nyumbani au wanikute popote njiani na kundi lao lote, ndo nitawaonyesha. Cha pili, muziki wa hapa haujasikika huko nje kwa sababu hiyo Nyarugusu Trending. Kumbukeni Nyarugusu Trending imekuta tu muziki una trend sana. Wamekuta watu wanapata tuzo sasa. Wamejipachika tu ili mradi waweze hicho kikundi chao cha kiuni kiweze kupata nini jina kupitia hizi tuzo na wasanii wao. Na kama wanaweza, wao wanatangaza tuzo kwa wasanii wao kila siku, tuone kama hizo tuzo zitakuwa na nguvu bila kuwaweka watu kama sisi kwenye hizo tuzo zao.
Hivi kwa zinakuwaje watu kuandaa tunzo lakini huku kunajulikana kuna watu ambapo sasa hivi watakwenda kunyakua tunzo?
Ndo wanachokifanya wao sasa.
Ndio wanachokifanya wao.
Picha si mnaziona?
Tunaziona.
Posti, wanaposti inaonekana hao wameshaandaa mtu wao. Maneno anayoongea tu wenyewe mtandao. Wasanii wenyewe wanaoenda kuchukua tuzo kwenye hizo tuzo zao wanaongea live. Mkiwa mtu mwenye akili timamu utasikia huyu kumbe ni msanii wa trending Nyarugusu.
Twende kwenye swala la kupiga kura. Labda pengine hizo kura zinakuwa zishapigwa au wananunua wale wapiga kura.
Hata ukipigiwa kura milioni 1 ukawazidi wasanii wote wa kwao, wewe utaenda kupata tuzo pale.
Ukapata tu.
Sema tu kwa sababu ndio hivi tushawachana ukweli. Kuna namna fulani asikuambie mtu. Sasa hivi kwenye hizo Nyarugusu Trending hakuna msanii tena ambaye yupo pale kama msindikizaji. Wote tushaondoka.
Mshaondoka. Kwa hiyo umebaki na wale watu wao.
Kizo hayupo, watu wengi wameshaondoka kwenye hizo tuzo zao. Wabaki tu na wasanii wao waende wakawape tuzo.
Lakini unaongelea swala zima la wasanii wao. Labda ni wasanii wapi ambapo wanajulikana kama hawa kabisa ndo wanachukua hizi tunzo za Nyarugusu Trending?
Fuatilieni utoaji wa tuzo zao za mwaka jana, fuatilia posti zao za mwaka jana, fuatilia posti za mwaka huu. Then utagundua kwamba ni wasanii gani wanajulikana na hadi media washaongea. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Tuseme ni wale waliochukua tunzo mwaka jana na mwaka huu ndo wanakwenda kuchukua.
Hao hao ndo wanachukuaga tuzo siku na ndo wasanii wao. Na mwandaaji ni msanii wake.
Ila mwaka jana tuliona pale kwenye utoaji wa tunzo ilitokea kama mtafaruko fulani pale kwa upande wa David Kizo kuvunja tunzo. Ile swala kwako sijui kwanza lilikaaje kwanza?
Ile ilitakiwa kutokea hivyo kwa sababu hata wenyewe pia waandaaji wenyewe walikuwa watovu wa nidhamu.
Watu wa nidhamu.
Yes. Unasimamaje kwenye utoaji tuzo ukaanza watu wamezomea au ukaanza kuwalalamikia, ukaanza kuwafokea stejini?
Tuseme kwamba waandaji wa tunzo sasa hivi wanafokea watu.
Waliwafokea watu mbele ya yani anapanda stejini. Sasa mnasemaje? Wewe unaandaa tuzo TV unajipa mwenyewe. Presenter bora unajipa mwenyewe. Sijui msanii mnajipa msanii wenu. Msanii wa kike mnajipa msanii wenu. Sijui vitu gani hivi ni TV bora? Moses Public ni TV bora. Inaweza kupata tuzo. Kwa hiyo kuna vitu lazima ukiangalia wanachokifanya wenzetu huko ni tofauti sana na tunachokifanya sisi hapa. Clouds ilipatia Wasafi tuzo. ETV ilipatia sijui tuzo TV gani. Kwa hiyo kuna namna fulani hata hawa kina nani, hata Record Award. Bwana walipatia Alexander TV tuzo na mapresenter wote wa Alexander TV wale. Wanafanya vizuri, Alexander TV inafanya vizuri, that's why inatakiwa kupata tuzo. Hata kama wewe TV ndio umeandaa.
Wanajua kupatia wengine.
Wanatakiwa kupatia wale ambao wana deserve tuzo. Kama wewe ndio una deserve, sasa tutajua kweli wewe ndio una deserve, unatakiwa kuchukua. Angalia hivyo vituko sasa. TV unajipa wewe. Yaani umeandaa tuzo yako, yaani unajitekenya afu unajicheka mwenyewe. Mambo ya kipumbavu yanafanyika hapa sijawahi kuona.
Lakini nikiangalia Dikirili, ukisema kwamba mnajitoa kwenye swala zima la hizi tuzo za Trending Award ni kama mnashusha hadhi vile kundi zima la Trending Award.
Wanashusha hadhi pia sisi, wanashusha brand yetu pia.
Mnashusha wasanii brand yao.
Yes, kwa sababu huwezi kuniweka kwenye tuzo zako alafu ukaniweka kama vile box la kwenda kusindikiza msanii wako. That's mean kwamba unataka kwenda kunishushia mimi hadhi kule.
Kwa hiyo Dikirili umekataa kuwa kama ngao.
Siwezi kuwa kama ngao ndugu yangu. Yaani mimi najitambua sasa. Unajua siri ya mimi kufika mpaka hapa nilipo, sawa?
Yeah.
Ni kuwa katili katika issue ambayo ni haki.
Yeah.
Nasimamaga.
Nasema kwenye haki.
Kwa hata baraza la sanaa wakizingua mimi nasimama kuwaambia. Kwa Usiwe muoga kuongea kuhusiana na brand yako. Bro, hii brand tumetengeneza kwa muda mrefu sana. Hii brand tumetengeneza kwa pesa nyingi sana.
Na imegharimu hela nyingi sana.
Imegharimu hela nyingi sana. Unaona hata hii nyumba unayojenga, hata mjengo unauona hapo, sawa?
Hata mjengo tunaona yeah.
Ni pesa ya muziki, ni pesa ya ndugu jamaa na marafiki, ni pesa ambayo ni gift napewa.
Hata familia wanaringa sasa hivi.
Hata familia pia wanaringa, familia wanajivunia, sawa? Si unaelewa?
Wanaelewa kabisa.
Kwa unakuta mtu unaharibu pesa zako kwa sababu ya kitu ambacho kinaweza kuinspire watu wengine. Alafu ka mtu tu kauni kauni kanaandaa tuzo zake kuja kushusha ile brand yako ambayo umetengeneza kwa muda mrefu.
Kwa soko.
Diki kama Diki, wamonee P, waone ma legend wengine. Ila kwa Diki, I say kwa Diki hawamwezi.
Tukiangalia mkijiondoa nyote kama hakuna ushindano tena kwenye hili swala.
Ndio si ndio wapatie. Sasa mwaka huu tunawashusha na sisi brand.
Tunashusha brand.
Yes, mwaka huu mimi natangaza kuwashusha.
Tunatangaza kuwashusha.
Na nishaona washaanza kutia uoga ma status zao. Wanapost sana status sasa hivi eti tuache kuwaongelea.
Acha kuongea.
Mimi nishawaahidi si tuacha kuwaongelea na hakuna mtu atanifanya chochote. Si tuacha kuwaongelea, nitawaongelea kwa sababu mdomo nimeumbwa nao. Walivyopambana kushusha brand zetu sisi, na ndivyo na sisi tutapambana kushushana. Tutaangalia sasa kati ya wao na sisi nani atashusha mwingine. Yes.
Tukiangalia Nyarugusu Trending walitangaza kuna baadhi ya vitu ambavyo walitangaza pale kwenye swala zima la kusema kwamba sasa hivi wanakwenda kuandaa tunzo zao. Wamesema kwamba kuna vitu wameviandaa ambavyo vinakwenda kuimarisha swala zima la utoaji wa tunzo hapa kwetu. Wakasema kwamba mwaka jana kuna makosa mengi yalifanyika hadi kuja kuonekana swala zima la David Kizo kuja kuvunja tunzo kwenye swala zima la ugawaji wa tunzo. Wakasema kwa sasa hivi kuna adhabu wameziandaa na wakawa wamempatia adhabu David Kizo kutokushiriki miaka miwili kwenye swala zima la tunzo, na wakawa wamempiga baadhi ya fine pale. Lakini likawa limetushangaza sisi kama media, wameandaa sheria leo na ikawa imemlenga mtu sheria ile ile siku vile. Hii kwako sijui na kwako imekaaje kwanza?
Kwanza hapo ndo utajua kama watu ni washamba sana. Trending Nyarugusu ni washamba sana. Wewe unampiga David Kizo fine kwa sababu unamlisha. Wewe ndo umemtoa kimuziki. Unampaga hela ya kuingia location kushuti. Kwenye mapambano ya muziki wako wewe unahusika vipi? Sawa, kama anahusika, kama David Kizo anabebwa na wao Trending Nyarugusu, kama ni msanii wao, wana uwezo wa kumpiga fine na kumpiga adhabu. Vitunzo vyako hivyo vimabati vya njano vinanipeleka wapi? Ukinipatia mimi adhabu, unafikiri labda unanikomoa mimi? Unikomoi mzee, kwa sababu budget ya shooting, budget ya video, budget ya audio, budget ya muziki wangu huna. Hujui mimi naishi vipi. Wewe kama nani yani unanipa adhabu? Labda makazi, labda uongozi wa UNHCR, labda uongozi wa serikali ya Tanzania.
Lakini David Dikirili, kama unavyosikia hizi tunzo kama unazichukua kwa namna fulani hivi. Hivi hela ya mziki wako na hela ya hizi tunzo zinazotolewa ikoje kwanza?
Kuna kwaga hela kule.
Hakuna hela tuseme.
Kule mnaga hela mzee.
Ni sifa.
Unaenda kupokea libati pale na ile sifa basi.
Ni sifa.
CV, lakini hamnaga hela pale.
Hamna hela.
Hakuna hela hata senti hiyo. Utajikwatua huku unagharamia nguo, unagharamia nini nini, unaenda umependeza, unaenda kuchukua tuzo. Unakuja kutulia zako nyumbani, huna senti hata hiyo ambayo umeiletea familia. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa ukinipiga faini, usiponipiga faini, ukiniipa adhabu, yani kwanza unilishi, unifanyi chochote, yani wewe sio chochote kwenye familia yangu. Kwenye maisha yangu wewe sio chochote.
Lakini nimeona swala zima Dikirili umesema kwamba kwenye upambanaji wa mwanamke bora wa kike mwanamke wa kike ambapo anapambana kwenye swala zima la tunzo hapa kwetu, umesema kwamba unataka Uba atoke pale. Sijui kwako kwanza kipi ambacho kimekusukuma Uba atoke pale kwanza?
Na kashatoka.
Kashatoka.
Sasa mimi
Ukisema Uba ametoka na Stasha ametoka, Zuu anabaki mwenyewe.
ndo kawaida, ndo inavyotakiwa. Yani wale watoto hawatakiwi kutumika kama vile wasindikizaji bro. Sisi tunajielewa. Sijui unaelewa. Timu Striker nilipigia simu jana. Nikamwambia mtoeni Uba pale.
Watoe Uba.
Haraka sana iwezekanavyo mtoeni Uba pale. Kwa sababu wao hao wauni hao wana wasanii wao, wana msanii, mwacheni kale yule msanii wao yule aende akachukue tuzo.
Yule msanii wao. Labda tukiangalia kwenye upambanaji kwa kati ya Zuu na Stasha ama Huba, yupi kwako wewe ambapo unaona katika mwaka huu ambapo alipambana sana?
Kwa upambanaji vipi yani?
Kwenye kimziki yani.
Kwanza swali ni moja. Unamweka Stasha kwenye matunzo. Stasha ameanza kutoa nyimbo mwaka gani? Au mwezi gani? Stasha ametoa nyimbo siku hizi hapa.
Siku mbili.
Na siku mbili zilizopita, miezi kama mwezi mmoja hapa.
Yeah.
Ndugu yangu. Sasa mtu ametoa nyimbo mwezi mmoja, unaenda kumpambanisha na mtu ambaye ana miaka kwenye industry ya muziki. Unategemea nini hapo?
Ni kweli.
Aha. Ina maana umemweka yule pale kwa sababu aende kuwa msindikiza? Ndio hichi kitu ninachokiongea mimi. Stasha ametoa ngoma yake hiyo.
Moja.
Ni kusema tu kwa sababu ngoma ni kali, yupo talented, that's why umeona ana deserve kwenda kupambana kina Zuu. Lakini Dogo Zuu upambanaji wake aiza Nani ile nani tuseme kuishi sana kwake kwenye muziki hakuwezi kukamfanya akaende kupambana na Stasha. Stasha bado ametoa ngoma miezi miwili. Unataka aende kupambana, yani ionekane kwamba yeye anapambana na Zuu. Sasa Stasha ametoa ngoma mwezi gani? Hii hai uchoyo hii ameutoa mwezi jana hapa. Katoa uchoyo mwezi jana, sasa hivi ashaanza kwenda kupambana kwenye matuzo. So na sasa kama vitu vingine sasa tunafanya vitu ambavyo ni vya kishamba sana. Haya, Uba, tuende kwa Uba. Uba ametoa ngoma gani mwaka huu? Uba ametoa EP, lakini ametoa ngoma za EP yake. Na EP ni si miezi miwili, si mwezi mmoja hapo uliopita.
Itakuwa kati ya mwezi mmoja na mwezi.
Haya, sasa mtu ametoa EP yake mwezi jana tu hapo, mwezi jana. Kwa sababu mimi ninavyojua tuzo huwa zinaandaliwa ni evaluation ya ngoma za mwaka mzima. Alianza kutoa ngoma mwezi wa kwanza mpaka Disemba, mpaka Novemba, mpaka Oktoba. Wanafanya ile evaluation, amefanya vipi mwaka mzima huu. Okay, tuandae sasa tuzo. Alafu tuzo azitolee mwezi huu mzee. Huu mwezi wa ngapi?
Wapo ni mwezi wa ngapi tena kwanza?
Mwezi wa 9 huu.
Mwezi wa 9.
Tuzo zinatolewa mwezi wa 9. Yaani ndio utajua kama
Sema kura zimeanza kupigwa mwezi huu, lakini tuzo inatolewa mwezi wa 11 tarehe 29.
mwezi wa ngapi? Kwa hiyo miezi miwili yote watu wanapiga kura.
Yeah.
Si uwizi huu.
Yaani kuna wizi unafanyika hapa kati.
Yaani ndugu zanguni, tuongee tu ukweli. Hakunaga tuzo zinapigwa kura miezi miwili. Miezi miwili ya wapi? Hapa kuna nini cha kupiga tuzo nani kura miezi miwili? Alafu utoe kutunzo mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 tarehe 29.
Why? Sasa hapo mwaka umeisha.
Bana hujaisha.
Mtu anaweza akatoa zake hit song mwezi wa 11 na akatoa zake tuzo, si ndio? Kwa sababu ameanza kupambana mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 anaweza akatoa zake ngoma na ikapambana ndani ya mwaka mmoja. Sasa wewe unataka utoe tuzo mwezi wa 11, atakayetoa ngoma mwezi wa 11 na aliendelea na alianza kupambana mwezi wa kwanza, unataka umnyime?
Sijui sasa. Lakini tukiangalia vikundi vya vikoba.
Vikundi vya vikoba. Yaani vio ni vikoba. Na bazaza sanaa wanatakiwa wawe makini na hili swala. Bana, tutawashia moto ambao sio wa kitoto. Wananijua vizuri.
Sawa kaka, lakini tukiangalia swala zima la wasanii ambapo wapo kimataifa zaidi, tumeona kina Gaspar, kina John Boy, lakini pale hatujamuona Brother P. Sijui imekaaje vikoba.
Vikoba. Yaani unajua vikundi vya vikoba havinaga aibu. Wenyewe vinaendaga, tunaenda kuvikoba, havinaga aibu.
Kina Gaspar.
Na ili kuona kwamba ili uamini kwamba ni viuni, ni vikundi vya kiuni, pia haitakiwa kuwepo katika sanaa hapo international nje ya nchi.
Yeah.
Pia haitakiwa kuwepo awanie kama msanii mwenye heshima. Sawa? Wampe msanii mwenye heshima nje ya nchi. Sawa, wameweka sio mbaya kuweka wasanii wa nje, nini ni ndugu zetu, ni familia. Lakini sasa unamwacha P-Boy wapi? Alipambana sana hapa, tusisahau mapambano ya mtu.
Yeah, alipambana sana, alihaso sana katika muziki wa hapa kwetu.
P-Boy alipambana sana hapa kati kama malegend ambao alibaki kwa active kabisa ni mimi na P.
Yeah.
P kaondoka, wameanza kumsahau.
Wamemsahau.
Walivyo wanafiki. Na walikuwa wengi wao walikuwa mashabiki hapo.
Tuseme vile kizuri. Yeah.
P akatoa hit song nyingi sana. Wamemsahau. Tunakwambia tuachage haya mambo ya kishamba. Yaani haya mambo kama hatuyawezi tuyaache. Na ukiwa msanii una akili timamu, ukikuta ukiwania kwenye trending ya Rugusu, yani wewe ni mchizi. Na ndio maana kwenye trending sasa hivi waliobaki kwenye wasanii bora pale waliowania, waangalie list iliyobaki pale.
Pale nikiangalia ni kama Nyagomani, Follow, Bugatti. Lakini tukiangalia hata Follow hayupo.
Na follow hapo hayupo. Follow hayupo, usimweke. Wamempachika pale ili aonekane kwamba list ijae. Yaani list ili ijae wakaona wamweke follow pale, lakini follow hakuangi kwa mambashaji katalia zake.
Shajikatalia.
Mimi kwanza nikataga toka 2021.
Hivi inakuwaje kwa msanii kama Follow?
Follow hayupo, haya mtoe follow kwanza. Kuna nani mwingine, Luximani? Unaenda kumweka Luximani best artist of the.
Elixmani.
Yaani unaenda kumweka Luximani awanie tuzo na Diki, awanie tuzo na da. Ndio wakwambiaje? Kuna visanii vimewekwa pale kujaza list ya kwenda kusindikiza. Ionekane kwamba fulani alipambana na watu kadhaa. Si unaelewa? Fulani alipambana na watu 10 na akawashinda wote.
Alafu tukienda kwenye swala zima la media, kuna baadhi ya media pale ambazo zimehaswa mwaka huu lakini hatujaziona.
Wameshajiondoa mapema, wengine wameondoka jana.
Wameshajiondoa.
Yaani wengine waliondoka jana, wengine yaani sio mkubwa, hazina ushindani wowote.
Tuseme tuzo hizi hapa hazina ushindani mkubwa sana. Na hazina uzito wote pia.
Tumewaachia wakawape wasanii wao. Kwa sababu hivi media tena watajipa wenyewe. Sema kwa sababu ndo vile kama media ishajichomoaga. Hawana media sasa hivi. Labda wabuni media nyingine ya kwao.
Hawana media.
Sasa hivi Moses sidhani kama wanayo.
Sema kaka, ungetupatia neno moja hapa labda kwa mafans wa mziki wako na baraza la sanaa, ni kipi ambacho unaweza ukafanya kwa kurekebisha mziki hapa kwetu ili uende mbele na ili swala zima ambalo linaendelea hapa la tunzo ambalo halijakaa sawa, wafanye vitu vipi kwa kuimarisha mziki hapa kwetu?
Kwanza kabisa nataka niwashauri waachane na masuala ya kutoa tuzo kwa sababu ni wauni. Cha pili, Baraza la Sanaa lisimamie issue nzima ya utoaji tuzo.
Naweza nikaja mimi na pesa zangu na tuzo zangu na nini, nataka kufanya chuki baadhi ya wasanii. Lakini baraza la sanaa nikilikabidhi kwa baraza la sanaa, niombe baraza la sanaa lenyewe livalie ile swala njuga. Yaani lisiwaache wao wanaoleta tuzo walete suggestion ya wasanii wao. Baraza la sanaa lenyewe likae chini, oya mimi ni Midoshi Award, nimewasilisha tuzo zangu kwa baraza, wa baraza yenyewe pambaneni. Ila tuzo itatolewa kwa jina la Midoshi Award, lakini baraza la sanaa ndo limesimamia kila kitu, kuanzia upigaji kura nini na kuangalia kuhesabu kura, kufanya kila kitu, baraza lisimamie. Cha mwisho kabisa, nyewe mpo kwenye tuzo?
Tupo kwenye tuzo JPS.
Hamjajitoa?
Na sisi tunakimbilia huko maana tukiangalia pale.
Yaani nyie bana, nyie mnafeli sana. Mpaka mdao hamjajitoa. Jitoeni, acheni mambo ya ajabu.
Sawa.
Jitoeni kwenye hizo tuzo za kiuni, msije mkaendelea kwa wewe. Ili uamini kama tuzo za mwaka jana zilikuwa za kiuni mpaka leo za kiuni. Mwaka jana anapewa Lopapi kwa tuzo za Kasako hapo, naingia kwa tuzo za Kasako na zenyewe zilikuwa za machenga chenga sana. Lopapi anapewa presenter bora. Sasa presenter bora kwa kutangaza mpira, unakuja kumix na Chance Kivuruge, unakuja kumix na sijui na nani na nani na nani na nani.
Hapo ndo tunafeli.
Hivi wewe unatangaza mpira?
Hapana, sijawahi kufika hata kwenye mpira.
Wewe unawezaje kuwekwa kwenye kipengele kimoja na Lopapi ambaye anatangaza mipira?
Haiwezekani yani.
Anapataje tuzo bora ya presenter bora? Ana present nini?
Ndio yale yale.
Tuwepo makini sana, sawa? Tusitumike kama boshen, tusitumike kama wasindikizaji kwenye msafara wa watu wengine. Si unaelewa?
Yep.
Kama na nyinyi pia mpo kwenye hizo tuzo, jitoeni kwenye hizo tuzo zao, ili muache wao wawape tuzo wale watu ambao wao waga wanawapatia kila siku ili kuwakuza, kwa sababu wao wanafanya vile kukuza brand, kukuza wasanii wao. Hawafanyi kukuza industry ya muziki wa hapa nyumbani. Hawafanyi kukuza vipaji, mapresenter, watangazaji wa ma TV zingine. Wanajikuza wao. Kuna hadi mavoice tunazo kwenye simu zilivuja mwaka jana, wanavyo convince watu kutoa hela ili wapitishe nyimbo zao. Wana convince wasanii kutoa hela. Kwa hiyo mimi nafikiria cha kushauri kwamba yote ambaye anajiamini, ambaye anajipenda, ambaye anajiheshimu, ajiondoe kwenye hizi tuzo za trending. Otherwise watu hakikishie kuwa wameliwasilisha hili swala kwa Baraza la Sanaa, na Baraza la Sanaa lenyewe ndio limesimamia. Hapo tutaelewana kidogo.
Asante sana.
Yeah, nashukuru.
Bana, nilikuwa naye mwanzo mwisho ni DK Real ukimuita Mr. Anten hujakosea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Beard Camera akiwepo Mtumbadi Kevin ukimuita Soweto hujakosea. Bana, ni hapa fahari yako kama hujawa mwanafamili wetu, gusa kipengele cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi, na pia usisahau ku like, comment na kushare love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata vitu kama na hivi hapa. Nisema kwa siku ya leo, boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.